Hajira, nikwambie kitu ambacho labda ukifahamu katika maisha mwanangu. Cha kwanza kabisa nakushauri uipokee hiyo hali. Sawa? Ipokee hii hali kwa sababu wewe sio wa kwanza kuachika katika hii dunia. Si ndivyo eh? Kwa hiyo kubali. Kuna wengi sana wameachika katika haya maisha. Wapo wengi sana wameachika na wanaishi maisha yao mazuri tu wengine. Hilo la kwanza. Lakini vile vile Hajira, bado unayo nafasi. Unayo nafasi kwa mwanaume mwingine, lakini hata yule mume wako Mponji. Mponji ni wa Mungu. Namaanisha utakapomwomba Mungu wako ukiwa unaijutia nafsi yako kwamba umejifunza kutokana na makosa uliyoyafanya, Mungu atapokea dua zako. Mume wako ana uwezo wa kukurudia. Talaka tatu sio ni kwamba ndio basi tena katika maisha hamwezi mkarudiana. Mnaweza mkarudiana, mkafuata taratibu zote za Kiislamu, mkaoana tena. Kikubwa tu ni wewe kujirekebisha na kutubia makosa yako, mnaweza kurudiana. Umenielewa mwanangu eh? Sasa wewe haina haja ya kulia, haina haja ya kulia, haina haja ya kuendelea kusikitika, utapoteza hata afya yako pia utaibadilisha mwanangu. Sawa? Kama unamhitaji mume wako, endelea kusali na kuomba. Ana uwezo wa kugeuka, Mungu atamgeuza, atarudi. Yeye ni binadamu wa kawaida, yeye anapangiwa na Mungu. Ni wewe na Mponji mlikutanishwa na Mungu wenu. Sawa? Kwa hiyo wewe haina haja hiyo, kwa sababu kuna watu asilimia nyingi wanawake wako kwenye ndoa, lakini ndoa zao ni moto kwao, ni moto kwao. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kufurahia maisha wakati haupo kwenye ndoa. Kwa mfano mimi kama mimi, katika ujana wangu walikuja wachumba wengi sana nilipokuwa binti mdogo, walikuja kunichumbia. Wengine walifuata ule urembo wangu niliokuwa nao, wengine walifuata tabia zangu nzuri. Hapo sasa mimi nikawa nina chaguo langu kama chaguo langu, ndio nikaja kupata baba yako. Ila baba yako hakuwa mwanaume sahihi kwangu, alinitesa, alinitesa nilivyoteseka. Baadaye pamoja na mateso hayo akanifukuza tu kama mbwa, akanipa talaka, nikarudi nyumbani. Lakini nilivyorudi nyumbani nikajipa moyo, mbona kuna wengi wanaishi bila waume na wanaishi maisha mazuri. Nikaingia mtaani nikaanza biashara ndogo ndogo, maisha yako hivyo. Kwa hiyo hujachelewa, ujipange, muombe sana Mungu wako, mueleze mahitaji yako huku ukijutia makosa uliyotenda. Sawa? Nakupenda sana mwanangu. Niko pamoja na wewe mwanangu.
Hey, bwana niache Bashaja. Wewe, hey, nitakupata ujue. Shauri yako. Hey. Wewe, Bashaja niache nifue kwanza. Hey, jamani. Wewe, sasa kupata huko huko muone kwanza.
Mama. Oh, Nimechoka bana.
Ajira hapo mpaka hapo. Tunatakiwa, sikiliza nikwambie Ajira, hapa mpaka saa 10 panatakiwa tayari, sawa? Mpaka saa 10 panatakiwa pawe tayari hapa tupate hiyo hela ya kula, sawa? Hebu changamka hapa. Ona nilipotokea huku, eh? Sasa changamka hapa. Ajira haraka bwana. Ah. Wewe Ajira. Wewe Ajira, mbona hamna hata chochote hapo? Ndio wako kapanzi hapo.
Ah, mama nakiogopa.
Ah. Wewe hebu fanya haraka wewe. Fanya haraka haraka hapo. Sikiliza, uende ukachukue kuni zile, sawa?
Mama kuni tena.
Haya si ndio maisha unayotaka, ungetulia kule kwa mume wako. Eh?
Mama, lakini si basi muda umeenda.
Sio muda umekwenda, tutapata wapi hela ya kula? Akija hapa akikuta majani hayo nafikiri tutapewa hela ya kula sisi. Hebu fanya fasta. Haraka haraka. Nafikiri atatugaia hela ile ya kula sasa hivi kama hatujamaliza hapa. Hebu changamka hapo, maliza hapo, umesikia? Ukakusanya zile kuni. Tuondoke, sawa eh?
Mama jamani, kuni tena?
Aje, tunaenda kupikia nini? Tunaenda kupikia nini sasa?
Bora mimi nitabeba jembe, wewe ubebe.
Ah, nimekwambia. Wewe uliachika nyumbani kwenu kwa sababu hutaki kazi za aina yoyote na bado unahitaji kuishi na mwanaume, si ndio? Bado unahitaji kuishi na mwanaume. Kwa hiyo ukirudi na namna ile,
Lakini mama, kwa mume wangu hamna mambo ya kunikuni, napikia kwenye gesi.
sahau, umeshapewa hii talaka hizi tatu. Sahau, sahau gesi hiyo. Twende. Ish. Mungu wangu. Sasa hapo utafungaje? Ndio maana nikakwambiaje chomeka.
Mama, sio kazi rahisi. Ah, mpaka nijinani.
Ufanyeje? Utapata wapi hiyo ngata? Wewe weka hivyo hivyo. Weka hivyo hivyo.
Mama.
Hebu fanya haraka bwana, muda unakwenda. Sasa sikiliza, hizo hapo tuende nazo afu hizo utazirudia. Mimi sibebi kuni. Hizo utazirudia tena. Wewe unajidekeza namna hiyo afu kumbe wewe Ajira wewe.
Mama, nimechoka sana.
Ajira twende. Twende tukapike tupumzike ili nani twai.
Lakini mama, sitanipokea.
Tutaangalia. Twende.
Sawa.
Jioni tuje tukamalizia hii sehemu hii hapa hii jioni tukirudi.
Mama, kuna kitu kimenichoma hapa.
Hakuna hata kilichokuchoma hapo. Mimi sinaona mguuni hapo. Hakuna kilichokuchoma. Hebu fanya haraka Ajira bwana. Ah. Unajua nitakupiga na hili jembe sasa ukinichanganya. Ha? Wewe Ajira. Hebu beba peleka kule.
Mama, nimechoka.
Ajira beba haraka peleka kule bwana.
Mama, sasa hapa si zimeshafika nyumbani.
Umenielewa lakini eh?
Ah.
Hebu nisubiri Ajira. Unaenda wapi na hilo begi lako?
Mama, mimi nimechoka kukaa kijijini. Maisha magumu mimi sijazoea. Mara uniambie twende shamba, eh? Nalima, nateka maji, kutafuta kuni. Mama, mimi sijazoea mama. Mimi naona bora tu nirudi mjini.
Mjini unaenda kufanya nini sasa?
Mamangu, kwanza nimemisi mwanangu Shadia. Natamani ukaribu wake mimi kama mama, eh? Narudi pale pale kwa mume wangu.
Hey. Ajira, unarudi kwa mume wako?
Ndiyo mama.
Mponji. Hey, Mungu wangu. Sasa unaenda pale. Unaenda pale kama nani wewe? Kwa sababu umepewa talaka tatu.
Mama, mimi niko tayari hata kuwa mfanyakazi wa ndani pale pale.
Mungu wangu, Hajira wangu. Hajira wewe. Yaani uko tayari kuwa mbwa Ulaya kuliko kuwa binadamu Afrika, eh? Si ndio mwanangu?
Mama, mimi kwa sasa hivi hiyo sijali kwa sababu ukaribu tu wa mtoto wangu. Kama ambavyo mimi niko karibu na we mtoto wako, na mimi nataka kuwa karibu na mwanangu mama.
Unaenda kudhalilika.
Mama.
Nikataa hilo lakini unaenda kudhalilika.
Mama.
Shadia nani Hajira, ish Mungu wangu. Hajira unaenda kudhalilika mwanangu wewe. Hey. Mungu wangu.
Maji.
Mume wangu. Wow.
Wow.
Nilikumisi.
Wewe. Wakati nipo kazini, muda mwingi yani nakufikiria.
Kweli. Hata nimekumisi. Nilikuwa tu hapa nakusubiri. Kaona urudi haraka yani. Nikaa nakuchungulia.
Ndio mimi hapa.
Mume wangu. Nimeikuta hii buku wakati nafua kwenye suruali yako. Nachukua.
Maji.
Be.
Asante. Safi sana. Asante.
Haya.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante Magi. Za hapa nyumbani.
Salama tu. Samahani. Bila samahani.
Mponji upo?
Yupo.
Samahani Magi, unaweza ukaniitia Mponji?
Sawa. Naenda kukuitia.
Shadia, nimerudi.
Kufanya nini?
Nimefanya kazi niwe karibu na mtoto wangu.
Kimekuleta nini yani hapa? Hebu jielezee vizuri.
Bashadia, naomba niwe mfanyakazi ili niwe karibu na mtoto wangu.
Wewe yale yote uliyofanya umeona yatoshi, sasa unakuja kwa gia nyingine. Naomba uondoke.
Bashadia, nakuomba Bashadia, nionee huruma.
Ajira. Ishu kama ni kumsalimia mwanao au katazwe. Mwanao huyo hapo msalimie, ila sio ishu kuja kukaa hapa kwangu.
Shadia, naumia sana mwanangu. Mimi sikuwa karibu naye, hata kukaa naye. Najua hivyo vitu nilikuwa sivifanyi, lakini Bashadia, naomba unipe nafasi fanya kazi niwe karibu na binti yangu. Bashadia, nakuomba.
Yaani wewe mke wangu wa zamani uje kuwa dada wa kazi?
Ndio, nakuomba Bashadia,
Sikiza nikwambie.
nimemisi mwanangu.
Sikiza nikwambie, sitaki mambo mengi. Naomba utoke ulipotoka.
Bashadia, nakuomba.
Naomba urudi ulipotoka.
Bashadia, nakuomba.
Acha kubishana na mimi. Wote au ushirikiano wote na wewe. Naomba uondoke.
Bashadia, nakuomba.
Kama umekuja kumfuata mtoto sawa.
Hapana Bashadia.
Na kuomba uondoke.
Bashadia, naomba niwe mfanyakazi.
Naomba uondoke. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Bashadia, nakuomba.
Usitaki kunipa kesi, naomba uondoke.
Nakuomba Bashadia.
Naomba uondoke.
Nakuomba. Damage, naomba unisamehe yote niliyokufanyia.
Hajra, nimeshakusamehe muda mrefu sana, sina kinyongo kabisa na wewe.
Naomba ongea na baba Shadia, niwe mfanyakazi. Nataka tu kuwa karibu na mwanangu. Saidie Mage.
Hajra, usilie, sawa? Kuwa na amani. Nitaongea na mpenzi wangu, najua atakuelewa tu. Sawa, usilie.
Aya, sawa.
Ah, sawa.
Mage, wewe ni mwanamke mwenzangu, unisaidie.
Ngoja nikaongee kwanza na mpenzi wangu, sawa? Usilie.
Mbavu kabisa.
Mume wangu, mbona uko hivyo?
Mage, kuna vitu vingine vinakera sana. Mtu alikuumiza, alikujeruhi katika maisha yako, anakuja kufanya nini?
Msamehe tu, labda kashajifunza.
Mimi nilishamsamehe hata kabla hajanikosea.
Sawa, usiwe hivyo, msamehe. Kanibembeleza sana pale nje sana, kasema yuko tayari atakuwa dada wa kazi, anahitaji kuwa karibu na mtoto wake.
Mage, itawezekanaje tena yeye aje kuwa dada wa kazi hapa? Yaani alikuwa mke hapa, afu aje kuwa dada wa kazi. Wewe inakuingia akilini? Uwazi zaidi kwamba yule anaweza akawa na mpango wake madhubuti. Kipenzi changu, mimi naye tunapendana sana, tuna amani sana. Ujio wake yule utaharibu amani yetu na upendo wetu. Acha mambo ya huruma huruma, Mage. Achana naye. Yeye kama anamtaka mtoto wake, muda wote mtoto wake yupo na mimi simkatazi. Aje amwangalie, aje amchukue, akakae naye huko wiki, muda kadhaa. Yeye tu, kwani mimi nimemkataza?
Sawa, Ila mume wangu sijali kuhusu mimi. Mimi nitakuwa makini sana kumwangalia yeye. Kitu chochote kitakachofanyika humu ndani. Anafanya nini, yaani kila kitu. Nitakuwa karibu sana kumfuatilia.
Ni shida kwako. Kwa hiyo mwambie tu aondoke.
Mume wangu, nenda kamsamehe. Arudi tu. Sidhani kama kaja kwa nia mbaya. Yaani mpaka namuonea huruma analia. Kanibembeleza sana. Msamehe. Kamsamehe. Sawa Shadia.
Ngoja kwanza nikamwangalie.
Naomba unipe nafasi fanya kazi niwe karibu na binti yangu Bashadia. Nakuomba
Hivi unajua umeniumiza kiasi gani?
Bashadia, nisamehe, nisamehe yote niliyokufanyia. Naomba nisamehe Bashadia,
Hivi Mashadi, una akili gani? Yaani inawezekanaje ulikuwa mke hapa, afu leo unakuja unasema unataka kuwa dada wa kazi hapa? Una mpango gani wewe?
naomba nisamehe Bashadia. Naomba tu niwe karibu na mtoto wangu, niwe mama bora kwa mwanangu.
Sawa. Mage kaniambia nimemuelewa. Hila kama kuna wazo baya lolote ndio limekuleta hapa, naomba ukivuka hapa uliache hapo hapo. Nitakuruhusu wewe dada wa kazi hapa, nitakulipa mshahara wako. Yaani utaishi hapa kama dada wa kazi, kama ulivyokuja na kusudio lako na ombi lako, ndio utaishi hivyo. Sasa ole wako, ole wako itokee aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya ukafanya kitu ambacho ni hatari, aidha kwangu, kwa mke wangu Mage, au kwa mtoto wetu mimi na wewe Shadia. Mama Shadia, utaniona katika rangi nyingine, utaniona nikibadilika rangi na kuwapia, utaniona nikibadilika rangi. Ulikuwa mke, sasa unaenda kuwa dada wa kazi, ila sitaki chokochoko yoyote. Na utaamka asubuhi, utafanya usafi vile Mage mke wangu atakavyokupangia, na wewe ndio utatakiwa ufanye hizo kazi. Sawa? Sitaki chokochoko. Wewe umesema mwenyewe kwa hiari yako nataka uje kuwa hapa dada nini, na utafanya kazi zote na mimi nitakulipa mshahara wako, si ndio?
Dada wa kazi.
Sasa naomba usimame huko katika wajibu wako. Sawa?
Sawa.
Haya, ingia ndani.